Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Ni msimu wa 47 wa maonyesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba, Sabasaba Special. Tuko katika banda la VETA, mamlaka ya elimu ya ufundi stadi VETA. Hii ndio banda lao ambalo liko hapa katika maonyesho ya biashara ya Sabasaba katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Tunaingia ndani ya jengo hili kwenda kuongea na wataalamu mbalimbali ambao ni walimu lakini pia wanafunzi ambao wamehitimu mafunzo mbalimbali yaliyotolewa VETA na sasa wana kazi yao. Tuende tukazungumza nao nini wamekileta katika maonyesho haya ya Sabasaba. Karibu. Naam, ni katika ndani ya banda la VETA na hapa niko katika kitengo cha ubunifu hapa VETA. Niko na mtaalamu hapa ambaye anaenda kueleza katika kitengo hiki ni huduma gani ama elimu gani ambayo wamekuja nayo kuwaonesha Watanzania katika maonesho haya.
Asante sana. Kwa jina ninaitwa Mwalimu Haji Sinani kutoka chuo cha VETA Pwani, ni mwalimu wa fani ya refrigeration and air conditioning. Katika maonesho haya Sabasaba ya 47 nimekuja na ubunifu wangu wa meza ambayo inatumika kupozea vinywaji lakini pia kupasha chakula joto. Katika meza hii kama tunavyoona tumeidesign. Katika hii meza tumetengeneza kwa ajili ya kupashia vinywaji, kwa ajili ya kupozeshea vinywaji kama soda, juisi, maji ya kunywa vinapoa kwa haraka sana katika meza hii. Lakini pia katika friji hii au friji yetu hii inafanya kazi zote mbili. Inafanya kazi ya kupozesha vinywaji lakini pia kupasha joto chakula. Lile joto ambalo linazalishwa na friji wakati inafanya kazi, sisi tumelileta kwenye hii sufuria kwa ajili ya kusaidia kupasha chakula joto, na pia inatusaidia kupunguza matumizi ya umeme. Badala ya kuwasha microwave, chakula chako umeshapika kimeiva, utakiweka kwenye hii sufuria, kwa hiyo kitaendelea kupata joto muda wote. Na ubunifu huu pia unasaidia katika hata kuweza kujiajiri mwenyewe. Kama tukipata wanafunzi wakaja kusomea hii fani ya refrigeration and air conditioning, wataweza kutengeneza vitu mbalimbali vinavyoweza kufanya mifumo ya upozaji yote, na pia ikamsaidia kuweza kuajiriwa kwenye viwanda vyetu na taasisi mbalimbali au kujiajiri mwenyewe, kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa tukipata wanafunzi wakajifundisha mafunzo yetu ya ufundi, ni rahisi kuajiriwa, lakini pia kujiajiri wenyewe wakaweza kuendesha maisha yao. Kwa tunawakaribisha vijana kwa wingi waje wasome katika vyuo vyetu vya VETA ambavyo vipo Tanzania nzima.
Meza hii imetengenezwa kwa material gani na process yake ya kwamba kuconnect mpaka na moto mpaka na meza. Tunaona ni meza ya mbao lakini chini kuna moto. Tunataka kujua huo mchakato wa kuconnect meza ya mbao na moto, lakini pia imetengenezwa kwa material gani?
Sawa sawa. Hii meza yetu kama nilivyosema mwanzo ni mfumo nzima wa friji au wa jokofu. Kwa hiyo kama tunavyoona hapo chini kuna compressor, kuna condenser, kuna metering device ambayo tumetumia aina ya capillary tube, lakini huku ambako tunapata baridi tumefuma mfumo wa copper, yani copper coil ambazo ndo zinatuletea baridi, na hicho kifaa kinaitwa evaporator. Kwa hiyo ni sio vifaa vigeni kwenye system ya refrigeration, ni vifaa vile vile vya kwenye friji na inatumia umeme. Umeme wetu huu wa kawaida wa 220 mpaka 250.
Mtazamaji, najua una maswali mengi kuhusiana na hii meza. Mimi naweza nikaita ni meza ya maajabu. Maajabu haya hayapatikani kwingine kokote zaidi ya VETA. Haya ni mambo ya VETA, ni elimu inayotolewa VETA. Hiki chuo hakiko popote, kiko hapa nchini kwetu Tanzania. Njoo katika maonesho haya, njoo katika banda hili la VETA uweze kujua zaidi kuhusiana na hii elimu ya hii meza ya maajabu ambayo imetengenezwa na wataalamu kutoka katika chuo cha VETA. Karibu. Na mtazamaji, bado tuko ndani ya banda la VETA na hapa tuko na wataalamu hawa ambao wanaenda kutuelezea kazi zao hasa katika kitengo hiki ni nini ndani ya banda hili la VETA, lakini pia katika msimu wa 47 wa maonesho ya Sabasaba.
Asanteni, naitwa Judith Mvula, ni mwalimu kutoka VETA Kilimanjaro. Mimi ni mwalimu nafundisha masomo ya hospitality kwa mpango wa Wanagenzi Pacha. Labda ningeeleza kwa kifupi Wanagenzi Pacha ni nini. Wanagenzi Pacha ni mafunzo ambayo mwanagenzi anayapata ambaye ndio mwanafunzi, anakuwa kiwandani, anakuwa na chuoni. Yaani hakianza mwaka wa kwanza, kuna weeks anaanza kadhaa akiwa chuoni ambazo ni wiki 7.
Anaenda hotelini kwa wanafunzi wa hospitality, anafanya wiki 12. Kwa hiyo hataroteti hivyo kwa muda wote wa miaka yake ambayo anakuwa chuoni kwa muda wa miaka 3. Vile vile hatuna hospitality tu, tuna fani za agromechanics, tuna umeme, tuna magari mikoa mingine kama Dar es Salaam, Mtwara, Manyara, Mbeya na Mwanza. Hapa tumekuja Sabasaba haswa kwa lengo, mtu anaweza kauliza kwa nini tumeweka display ya mikate na keki huku tumeweka juice na matunda? Ni kwa sababu ya kauli mbiu yetu ambayo nasema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Tumeweka bidhaa zetu kuwavutia Watanzania, kutuletea vijana au wenyewe, mwanamke, mwanaume, baba, mama, mtoto, kwa nia ya kuja kusoma hata kozi fupi tu ambayo itaweza kumpa fursa ya kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Anapomaliza chuo mwanafunzi wetu kwa kawaida au wanagenzi tayari anakuwa ana mkataba, kwa hiyo unamwezesha kuwa pale kwenye kazi ambayo ni kiwandani, obvious lazima ataajiriwa. Ila kwa wanafunzi wa short course tuna za mwezi, tuna miezi 3 ambazo pia tunampa fursa ya kuweza kupata mafunzo yake akiwa viwandani kama kwenye mabekari kwa upande wa pastry na bakery.
Mtazamaji, ni bado katika banda la VETA na hapa tuko katika kitengo cha vyakula. Kitengo hichi kiko ndani ya banda hili na hapa niko na mtaalamu ambaye naye ataenda kuelezea kazi wanazozifanya katika kitengo hiki.
Kwa jina naitwa Robinson Mwaikuju, natoka chuo cha VETA cha hoteli na utalii. Sisi tumekuja na jinsi ya kuongeza thamani katika mazao yale ambayo hayana thamani. Kwa mfano tumekuja na zao la mbaazi, jinsi linavyoweza kufanya maajabu katika uokaji unaozingatia afya. Tumetengeneza vitu mbalimbali. Tuna mbaazi ambayo imeweza kutengeneza keki, imeweza kutengeneza biskuti, imeweza kutengeneza vitu mbalimbali. Tunawaambia wananchi tu wajue kwamba zao la mbaazi sio la kulipuuza kwa sababu lina thamani kubwa. Njooni kwenye banda la VETA muone vitu ambavyo tunatengeneza kutokana na mbaazi pamoja na ndizi kitarasa vile vile.
Ni pamoja na shughuli nyingi zinazoendelea katika banda hili la VETA na hapa tuko katika kitengo kingine, na kama mnavyoona huyu ni muhitimu wa mafunzo ya utengenezaji wa simu na hapa yuko bize sana, yani anatengeneza simu ya mteja ambaye ataenda kutuelezea mawili matatu elimu hii aliyoipata ndani ya VETA imemsaidiaje, lakini pia anawaambiaje Watanzania wengine ambao wangependa ama wanatamani waipate hii elimu katika chuo cha VETA.
Habari yako?
Salama.
Mimi ni muhitimu wa mafunzo ya ufundi simu kupitia VETA Kipawa, ila kwa sasa nimeshajiajiri mwenyewe na nafanya shughuli zangu Agrey na Masasi Kariakoo.
Eleza Watanzania ni kwa namna gani hii elimu imekunufaisha toka ulivyoanza na mpaka umemaliza na sasa hivi umejiajiri.
Kwanza naishukuru serikali ya Tanzania kwa sababu baada ya haya mafunzo niliweza kufanya vitu tofauti tofauti. Kwanza nikapata ofisi yangu mwenyewe, pia nimejiajiri, na hii kazi inanisaidia kuendesha maisha yangu kwa ujumla. Na katika maisha ya kikawaida nadhani hamna mtu yoyote ambaye anataka kufanya kitu bila manufaa. Kwa maana hiyo mimi kama mimi naona kwangu imenifungulia dunia ambayo inaniendeshea maisha yangu, kwa sababu kuna watu wengi wana vyeti wapo nyumbani lakini hawana ajira, ila mimi nimejiajiri na pia na watu ambao na watumia kama wasaidizi wangu. Kwa maana hiyo sasa nawasihi sana wadada ambao wanakimbia hii kazi. Wengi tumesoma ni kama wanafunzi wa kama 7 hivi wa kike, lakini kiukweli hawajishughulishi na hizi kazi kwa sababu kila kazi ina changamoto zake. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu pale ninapoweza kufanya nafanya kwa nafasi yangu, na imenikutanisha na watu tofauti tofauti, na pia naishukuru mamlaka hii hapa kuniweka hapa kwa sababu kuna watu wengine wanafunguka, na nimeona watu wengi sana baada ya mimi kuonekana wamevutiwa na hii fani na wanahitaji na wamejaza fomu wengi tu. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna moja au nyingine watu wengi walikuwa wanachukulia ufundi ni kama kazi ya uhuni, au unakuta mahali mtu unatengeneza simu anaona ni mwizi. Hii kazi ukiifanya kwa uaminifu ni zaidi, kwa sababu katika Watanzania 10 hauwezi kukuta mtu ana simu ya mkononi. Maisha yetu yamehamia ndani ya simu. Ukitaka kufanya huduma ya shuleni kwa mtoto utatumia simu. Kila kitu kiko ndani ya simu, hata benki nazo zinatumia hizi simu.
Una uwezo wa kutoa hela. Kwa hiyo katika hii fani ya simu, kama mtu ataifanya hii kazi kwa uaminifu, basi inaweza kumletea maslahi makubwa kwake na kwa jamii, na pia kuipunguzia serikali mzigo wa ajira.
Shukrani sana.
Karibu.
Mtazamaji wa Channel 10, ni fundi wa simu mwanamke ambaye yuko ndani ya banda hili la VETA. Ujuzi huu ameupata katika chuo cha VETA. Wewe mwanamke ambaye uko nyumbani umekaa, ambaye unachagua kazi kwamba kazi fulani ni za wanaume tu, hapana. Fika katika chuo cha VETA, fika katika banda hili la VETA uweze kuja kupata ushauri, uweze kuja kupata elimu mbalimbali zinazotolewa katika chuo hiki cha VETA. Mtazamaji, niko katika kitengo kingine cha VETA na kama mnavyoona huyu ni mwanafunzi aliyehitimu katika chuo cha VETA masuala mazima ya saluni, na hapa yuko tayari kabisa, amewiva. Nikisema ameiva mnamaanisha kwa sababu kama unavyoona hizi nywele ni mikono yake yeye. Ufundi huu na ujuzi huu ameupata ndani ya VETA. Atueleze ujuzi huu toka alivyoanza, lakini mpaka sasa hivi ni mtaalamu kabisa wa kutengeneza nywele, lakini pia pamoja na mitindo mbalimbali ya saluni.
Kwa jina naitwa Esther Leon Siliweuli, ni mwanafunzi mhitimu wa VETA. Katika kozi hii ya ususi na urembo, kiukweli imenisaidia kiasi kikubwa sana. Hapa sasa hivi nina uwezo wa kufanya kazi zangu kupitia hii VETA ambayo nilisoma kozi ya ususi na urembo. Kwa hiyo naweza kupata pesa ya kujikimu kwenye mahitaji yangu na kuendesha biashara ndogo ndogo hasa kwenye ususi. Na plani yangu baadaye natamani niwe na saluni yangu binafsi.
Unawaambiaje wadada wengine ambao wako pale wanakuangalia kwenye TV wameshakata tamaa ya maisha, hawajui wafanyaje, unawaambiaje ili nao wenyewe waweze kupata ujuzi kama uliopata wewe kupitia VETA?
Na washauri wasikate tamaa, hata kama ulifeli form 4 labda darasa la 7, ukija VETA ukasoma hasa hii fani ya ususi na urembo, asilimia kubwa haitumii nguvu nyingi, lakini ni ule utayari wako wa wewe kujifunza na kutaka kujua kila ambacho naamini nikifanya hiki nitafanikiwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo akija kusoma VETA hususan ususi na urembo, akija kusoma, mimi naamini atafanikiwa kwenye maisha yake, kwa sababu hahitaji mtaji mkubwa sana. Ni wewe utakavyokuwa unafanya tu kazi, unaweza ukafanikiwa na ukatoa huduma yoyote ile ambayo unatamani kusaidia, labda ni ndugu zako, ukawasaidia vizuri.
Ukipewa dakika moja au sekunde uizungumzie VETA, unajua ni namna gani ilivyokusaidia. Sekunde mbili moja, izungumzie VETA, utaizungumziaje?
Nashukuru Mungu imenifikisha kiwango ambacho sikutegemea kama nitafika. Ya, nashukuru sana Mungu, yani nashukuru kupitia VETA hata Dar es Salaam nimefika.
Shukrani.
Asante.
SABASABA SPERCIAL mlangoni kwako.